Nauma kweli, nauma. Sauti naisikia, alikuwa anapenda kumtania.
Taratibu za kumhifadhi mwanangu aliyekuwa huko ni mume wangu na wajomba zake ndio walienda kufuatilia huo mwili, kwa sababu mimi nilivyomwona akiwa na hali hiyo nilipata shida kubwa sana. Kwa majina naitwa Kulwa Kanoni Baseki, ni mama wa watoto 6, japokuwa nimebakia na watoto 5. Marehemu alikuwa ni mwanangu wa 3, ni mkazi wa Majengo C. Marehemu siku ya tukio ilikuwa ni siku ya Jumatatu ambayo ni tarehe 23 2025 majira ya saa 7 mchana. Nikawa nimepigiwa, wakati huo sasa mwanangu akiwa bado yuko hai. Nikapigiwa simu na mtendaji wa kijiji cha Uyovu. Akanipigia, nikaipokea simu, nikamuuliza kwamba we nani? Akaniambia mimi ni mtendaji wa kijiji cha Uyovu. Nikamwambia kuna shida gani? Akaniambia unamfahamu Eno? Nikamwambia namfahamu. Ni nani yako? Akaniambia nikamwambia ni mwanangu. Akaniambia njoo ofisini, ameshtakiwa kwa kosa la wizi wa kompyuta. Nikamwambia mnaye? Akasema tunaye. Nikamwambia lakini sasa hivi nina mtoto ambaye ni mgonjwa. Hapa tunavyoongea niko kwenye huduma, nachukua huduma ya mtoto. Basi kwa sababu mnaye, ngoja nimalizie hii huduma nitakuja. Basi tukaendelea na process hizo za kuchukua huduma ya huyu niliokuwa naye. Tulivyomaliza tukaja nyumbani. Tulipofika nyumbani nikamwambia huyu niliokuwa naye kwamba tenga sasa chakula tule, mimi niende kule walikoniita, niende ofisini. Akatenga chakula, alivyotenga chakula akaninawisha hapo, nilivyo nawa hivyo nakula, sijamaliza hata tonge mbili tatu hapo, simu ikaita tena, ile ile simu ya mtendaji wa kijiji. Akasema habari mama za mida, nikasema ni nzuri. Ehe mama, sasa njoo muage mwanao. Sasa nikafikiria huyu ameniita ofisini, alafu tena hivi vya kumwaga mwanangu tena vimetoka wapi? Nikasema sasa kama, nikamuuliza mko wapi? Akasema sisi tuko hapa poli la sekondari. Poli la sekondari hapa karibu na Roma. Sasa moyo ukawa yani, kwanza nikaogopa, moyo ukatetemeka, hata kula nikashindwa. Ikanilazimu sasa, nikamwambia mimi naomba ninawe niende huko nikaone mwanangu anachofanyiwa. Sijamaliza hata kufanya chochote, wakawa wamefika mtendaji na watendaji wawili na migambo na wengine ambao na washtaki wawili na wengine ambao sikuwafahamu. Basi walivyoingia hapo, kijana akawa ameanguka mlangoni hapo. Alivyoanguka wakamwambia nyanyuka, nyanyuka. Basi wakamvutavuta hapo, akajivutavuta, wakamleta tena, akasogea hapo karibu nilivyokuwa nimekaa. Nadhani palikuwa ni mazingira haya tulivyokaa hapa. Basi wakamwambia sema, wewe si umesema kwamba kuna vitu vingine viko hapa kwa mama yako? Basi nikamwambia ngoja nimuulize. Nikamuuliza kwamba ena mwanangu, labda kwa sababu nyie ni vijana, huenda wakati mwingine umeleta vitu, labda nimelala au huenda nilikuwa wapi, labda kama umechukua mwanangu useme viko wapi. Akasema mama, mimi sijachukua chochote, isipokuwa mama nimewaleta hapa, mama nimeshapigwa mno, naomba tu unisaidie mama. Naona hapo hapo hawa wakaniambia kwamba tunaomba 200,000 ulipe. Nikaambia siwezi nikalipa hiyo 200,000 kwa sababu huyu ambavyo mmeshampiga hivi, kwanza hali alionayo haikuwa inayoridhisha, hata kukaa hawezi. Hapo hapo akaanguka akaomba maji. Wao wenyewe wakasema kwamba maji usimpe, tumeshampiga mno, anaweza kakata moto hapa. Basi Nikaambia hivyo, kwa kweli mimi siwezi nikachukua hela nikawapa kwa sababu hali yake hairidhishi. Mpelekeni tu kituoni, kama ni kuchukua PF3 mkamtibisha, na mimi niko nakuja huko. Wakadai kwamba huyu mtendaji sasa akasemaje, hata sisi tumegundua kumbe alikuwa anatuleta huku nyumbani ili kusudi apate msaada. Nyanyuka twende. Akawa hawezi. Wakampiga tena hapo. Akanyanyuka. Alivyonyanyuka wakawa nani wameondoka naye. Walivyoondoka naye, mimi tena ndo nikaenda kituoni. Nilivyoenda kituoni wakadai walimkataa kulingana na kipigo alichokuwa nacho. Alafu nilivyoenda hospitali kwenda kukuta mtoto tayari ameshaaga dunia.
Serikali kwa kweli, tunachokiomba serikali ili jambo liangalie kwa kina zaidi, kwa sababu sehemu kama ile aliyokuwa ni sehemu ambayo ni sehemu salama. Ndio maana hata mimi nikasemaje nitakuja, kwa sababu nilikuwa najua yuko sehemu salama.